Zaidi na ukue zaidi kiroho. Anza kufanya naye kwambia leo. Unalichukua neno la Mungu unalisema. Wakati wamekufundisha, nilikwambia wakati nafundisha hivi, notes unazoziandika siku moja tutaangalia notes. Usio unaandika tu vifungu vya Biblia. Vifungu vya Biblia havitakusaidia, maana uko Biblia si uko nayo hata nyumbani, zingine ziko kwa simu. Wakolosai 3:16 ninatolea ufafanuzi wake. So ule ufafanuzi ndio notes. Hallelujah. Wakati unaandika notes, kuna ufunuo mwalimu atawasilisha. Ukiwa makini wakati anawasilisha, na wewe kuna mambo akili yako pia inapokea kama ufunuo. Hallelujah. Hiyo huambiwi na mwalimu. Si kama tunapata. Haya, niseme hivi. Sasa nikisema tu nataka tuende Kangemi na nataka tupitie, nianze kueleza barabara ya kupitia. Tayari kuna barabara nyingi utakuwa umeziona hapa kwa akili yako. Senye mimi sikusema, si ndio? So unaanza kuandika tena kwenye notes zako. So unaweza kuta ukiwa kanisani unaweza kuwa busy sana kuandika. Hallelujah. Maana kuna mambo akili yako inachukua ambayo mwalimu hajayasema. Wakati anafunua neno, akili yako inaenda mbali zaidi. Kuna kitu kingine naona ambacho hata mwalimu hajakiona. Kwa sababu mafuta yale tuliyoyapokea yanakaa ndani yetu, yanatufundisha kwa habari ya mambo yote. Hallelujah. Hallelujah. Mimi nimekuwa na experience nyingi. Hata wakati tumekuwa Kangemi, kuna wakati mwalimu angeanza kufundisha, akianza kufundisha nasikia tu mtiririko wa kuandika notes, naandika yani na chenye anafundisha nachukua kingine, nasikia kinakuja, naendelea kuandika. So naweza andika page nyingi, akimaliza nimuonyeshe hii ndio notes nimeandika, atashangaa sana. Nikimsomea ataniambia congratulations, kwa sababu uliandika kile nimesema pamoja na kile ambacho akili zako zilipokea. Zilipokea ule ufunuo ukaandika. Kule kuandika kutakusaidia kwenda kurudia na kurudia. Haleluya. Haleluya. Haya, sikia kitu hapa. So unaamka usiku wa manane unajihubiria ujumbe wa ukombozi. Unajihubiria Biblia inasema. Maana anasema mkisemesana. Tuliona kwenye Waefeso anasema mkisemesana, speak to yourself. Unajisemesha mwenyewe. Haleluya. Unachukua neno la Mungu unajisemesha katika maisha yako. Unalisema kesho yako. Ehe. Unachukua neno la Mungu na kuweka mbele yangu. Nasema kesho yangu imebeba future yangu. Haleluya. Kesho yangu ni kesho iliyobarikiwa. Kesho yangu haitazuiliwa na mtu kwa sababu Bwana ameshaiona future yangu. Haleluya. Future yangu ni future iliyobarikiwa. Licha mabonde na milima, Bwana amesema yuko pamoja nami, nitavuka ng'ambo ya pili. Najisemesha mwenyewe. Usingojee mtu kuja kusema, jisemeshe mwenyewe. Wewe ukienda biasharani unasemaje? Baba ni asante uniongoze naenda kufanya biashara. Amen. Mapepo njiani tokeni. Mapepo ya kuzuia kazi isitembee toka na wapaint. Sambaratisha kiwatia upofu nyinyi. Kuna mambo unaweza ukasema haleluya. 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 Mwana wa Mungu hakati tamaa. Hata kama nimesema alafu niende kazini mambo yasikae sawa, haina maana niliomba vibaya. Haleluya. Kesho nitaomba tena. Kesho nyingine nitaomba tena. Mimi nakwambia kama uko hapo unafanya biashara, sikiza haya mafundisho kwa makini. Biashara yako inakwambia utapata wateja kweli kweli. Utakuwa unatoka kazini na pesa tu zimejaa, pesa tu zimejaa, pesa tu, lakini na wewe ukuwe mwaminifu. Si ndio? Ha? Kuna mhubiri mmoja anapenda kumsikiliza. Ibada yake kila siku lazima sacrifice ikuwepo. Unataka ulinzi, utatolea sadaka ya ulinzi. Mpaka nikasema sasa, nilisikia kwa ufununu sana kwa umbali, sikusikia vizuri. Si ni wapi washirika wameambia wewe pastor, enough is enough. Sasa kwenye imefikia afadhali sisi tuende tu kwa wachawi, kwa wale, yani kwa wale wakanga. Kwa sababu wewe umekuwa zaidi ya wale wakanga. Hela kila kitu, hela kila kitu hela. Nilisikia kwa umbali, si ilikuwa Citizen, sikufuatilia. Washirika wameambia pastor no.
Wewe umekuwa zaidi ya mganga. Tukitaka kazi, sacrifice. Tulindwe, tutoe sadaka. Ya kila kitu ni sadaka. Maana nikienda kwa mganga kama nataka ulinzi, si obvious nitatoa. Atakwambia ulete choko mweusi, leta kondoo mweupe. Yeah. Kwa mganga kwani atakufanyia bure? Akupea ilisi weke kwa nguo unafikia ni kasi bure, utalipia. Sasa pastor wamefika kanisani tena wanasikiza anasema uwi. Alafu wewe uko hapo unasikia tu raha. Sasa tukikuombea pia unafanikiwa kibiashara na wewe unakuwa mwamini. Hello. Ai, Matthew, tuko pamoja jamani. Usingoje mpaka itafute kwenye mfuko kwa. Hela ikiwa mfukoni iongei. Wewe usingoje mpaka pastor achungulie mfukoni aseme siko ngapi ndani. Unaweza kufanya jambo lililo bora zaidi. Haleluya. Pigieni Pastor Matthew makofi mazuri. Nampenda sana. Najua ni kwa sababu gani. Haleluya. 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 Sasa sikia. So utalichukua neno la Mungu ambalo limekaa tayari ndani yako, alafu utalisema katika future yako. Katika future yako. Matumizi mazuri ya kinywa ni kulisema neno la Mungu. Matumizi mazuri ya kinywa ulichopewa na Bwana ni kulisema neno la Mungu. Watu wengi wanatumia vinywa vyao kutusi, kuongea mambo yasiyo ya maana na kulaani na mambo mengine. Lakini matumizi ya kinywa namba 1 ni kulisema neno la Mungu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Rudia nyuma yangu, sema matumizi mazuri ya kinywa nilichopewa na Bwana ni kulisema neno la Bwana. Imekaa sawa? Utafanya hivyo? Ha? Asubuhi ukiamka unasema glory. Unamshangilia Bwana asubuhi. Mungu atusaidie. Watu wanamkanga tu asubuhi na makorokoro. Sufuria iko wapi? Oh, sijui wewe, wewe. Hata hujamsalimia baba aliye ndani yako. Matumizi mazuri ya kinywa ni kulisema neno la Mungu. So, sasa hivi tunakula. Haleluya. Tunakula maarifa, si ndio? Baada ya kukula unahitaji kufanya nini? Kusema. Mtu akishiba, ona kama mtoto mdogo ambaye ananyonya, kama akajashiba kanalia. Unajua wewe kama hujashiba ni kulalamika tu. Sasa kama mtoto kakishiba, utasikia kanajinyosha hivi, kanafurahia. Alafu kanauma titi la mama nga. Mama, wewe unaniuma wewe. Kaanza wewe unakasirika. Wewe unaniuma wewe. Alafu kana smile, alafu kana fyatua kicheko. Kameshibishwa uji vizuri, kameshiba. Kamekula vizuri. Sasa ukishakula unangojea kufanya nini? Kusema. Utaendelea kusema lile neno. Mfano, mtu akishiba tumbo la kawaida la mwilini, utasikia akisema sana. Umeshaijua hivyo? Mtu akiwa njaa, Joshua leo umenyamaza sana. Kwanza sisi wanaume ni zaidi, afadhali wa mama. Unajua mama mkopolo, nyinyi mnapepa watoto. Tumbo zenu zinaweza stahimili mama. Unajua sisi tumbo zetu haziwezi stahimili njaa sana. Njaa ikiingia hata kuongea ndi. By the way, mwanaume akisikia njaa anachanganyikiwa akili. Unajua mama ndiye anasaa watoto. Mama anaweza chinyima watoto wakule. Baba anaweza akakula akapewa watoto kidogo ashibe kwanza. Wababa tuko tofauti, tumelemewa na njaa, ukweli kabisa. Sisi wababa tunalemewa na njaa. Njaa ikiingia unakuwa confused. Hata unaweza weka mtu kofi. Ukitaka baba aseme, tumbo lifanye nini? Mshibishe kwanza. Sasa tumbo la kawaida mtu akishiba utasikia akiongea sana. Mtu alikuwa haongei, Lakini akishashiba anaanza kuongea, stories zinakuwa nyingi kwa sababu amefanya nini? Ameshiba sana, ameshiba. Utasikia anasema. So kuna watu so inamaanisha hivi, kama tumbo la kawaida ukishiba utaongea sana, ina maana nikishiba sana katika roho ama nikishiba katika roho nitasema. Haleluya. So Paulo anaposema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu, anajua vizuri likishakaa kwa wingi, what is next? To speak. Haleluya. Haleluya. Nyinyi hata ni mashahidi. Huwa mnasikia misemo inasema usishibe sana alafu uende kwa pulpit uanze kuzungumza. Unajua kuna watu wengine walishiba mpaka wakasahau injili. Mimi naacha niwaambie watu wa Mungu, Bwana alinibariki. Nina kakari, si vile ambavyo nilikuanga hapo nyuma. Nina kari langu, naendeshwa mwenyewe. Wakati nilitoka nikaenda mahali fulani, walinipokea sana. Nikushiba tu, ameshiba, hela zimeingia. Hela zimekuwa nyingi, mpaka kasahau injili. Sasa anaongelea mambo yanayotendeka kwenye maisha yake, which is not good. Hallelujah. Hallelujah. Kuna shuhuda zingine hazifai kutupotezea muda. So tunaposema neno la Mungu lililo ndani yetu ama lililokaa ndani yetu, tunatengeneza channel ya mtiririko wa Roho. Unapoanza kulisema neno la Mungu ambalo limekaa ndani yako richly, unakuwa unatengeneza channel, unatengeneza channel ya mtiririko wa Roho. Unatengeneza channel ya mtiririko wa Roho. Hata kama hayo mambo hayatatukia saa ile, wewe sema, wewe sema, wewe sema. Kuna wakati utayaona katika maisha yako. Utayaona katika maisha yako. Kuna mhubiri mmoja alisema hivi. Alichukua elfu kama saba. Hizo elfu alikuwa anataka exercise faith. Hizo 7,000 akaweka sign yake hapo yenye anajua mwenyewe. Na akasema hizi hela naenda kuachilia. Wakati naenda kuziachilia, natamka hivi. Tena sitanirudia tu hizo 7,000. So anasema akasitumia zile hela 7,000, akatumia hapa, akapeana hii, akapeana huko, akanunua huko, akanunua huko. 7,000 zikaenda. Na aliweka sign. So anasema baada ya muda fulani alikuwa akipokea pesa, na katika hayo majira akiangalia anakuta hii ni moja imerudi. So Bwana akamshuhudia akamwambia, unajua nini? Hii 1,000 umepata leo imesunguka, wewe ulipeana Nairobi, lakini imesunguka mpaka Kakamega, imesaidia watu huko Kakamega, imetembea, imekurudia. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukafanya mambo zaidi. By the way, muamini ni vile hatujielewi. Ndio sababu tunakaa tu hivi. Lakini ukijielewa unaweza ukafanya mambo makubwa zaidi ya vile unavyofanya leo. Hebu niambie, hizo 7,000 zinakuja majira huna kakitu. Alafu Bwana anakushuhudia na kuambia hii hela vile tu ulisaidiana ilienda hivyo hivyo hivyo, imepitia mikono za watu wengi sana, lakini maajabu imekurudia tena. Tuko pamoja watu wa Mungu. Ukiona Yona amemezwa na samaki, wengine wanakata tamaa, wengine wanasema hapa tunajua kuna tumaini, Yona atatabikwa tena. Haleluya. Hii si swala la kuona vitu vikijiendea unasema hapana, hata kama kimeharibika leo ninaona kuna matumaini tena. Haleluya. Nimeanguka leo, kesho nitasimama. Biashara yangu imeyumba leo, najua kesho biashara yangu itasimama tena. Haleluya. Nakwambia, sikia sauti yangu vizuri, wewe ulioko hapa, hata kama maisha yako hujakamilisha ndoto ya maisha yako, hujafikia mahali ulikusudia, kuna siku moja utapata opportunity maishani mwako ya kupeleka mahali unastahili. Kama utaipoteza, ndio utabaki kulalamika. Kuna siku itafika kwenye maisha yako utakamilisha ndoto ya maisha yako before utoke kwenye hii dunia. Haleluya. So usione kesho, usione leo ukasema mambo yameenda mrama. Kuna siku moja Kuna siku moja opportunity itakuwa mbele yako ya kuingia kwenye ndoto yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai 3:16. Rudi pale kutusomea.
Mstari wa 16 wa Kolosai sura ya 3 anasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
So ni wewe utalifanya neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako na sio mtumishi wako. Ni wewe utakayelifanya neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako na si mtumishi wako. Narudia. Anasema na neno la Kristo likae kwa wingi. So inamaanisha nini? Ni wewe utalifanya neno la Mungu, neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako na sio mtumishi wako atakufanyia hayo. Ndio sababu naweza kukupatia maarifa, hayo maarifa kitambo ibada ishe yametoweka yote. Hauna kakitu. Kazi ya mhubiri, kazi ya mwalimu wako mbeleni ambaye amesimama mbele yako, anakupa ujumbe. Ni wewe uchukue huo ujumbe kwa kusema. Kazi ya mchungaji, anawasilisha ujumbe katika maisha yako, anakupa ufunuo wa neno la Mungu. Wewe chukua huo ufunuo useme katika maisha yako. Yesu alisema vinavyoingia vinajisi mtu, lakini vinavyotoka wewe unazungumza. Chukua neno la Mungu, chukua ile hekima, tamka kwa kinywa chako. Hilo neno litakaa ndani ya nia yako richly katika utajiri wote. So kazi ya mhubiri atakupatia ujumbe, ni wewe uchukue huo ujumbe kwa kusema. Sema, sema, sema. Unaposema inakuwa indwell in you richly, ita indwell in you richly, litakaa ndani yako. Maana hauwezi ukafanya nini? Huwezi ukakosa cha kusema. Neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani yako hautakosa cha kusema. Unajua ni kwa nini watu wengi wanashindwa kuomba? Kwa sababu hakuna neno ndani yao. My friend, neno la Mungu likikaa kwa wingi, unaweza omba masaa marefu, kwa sababu huwezi kosa cha kusema. Utalisema neno lililo ndani yako. Neno la Mungu linakupa hekima yote. Haleluya. Utaisema hiyo hekima. John chapter 6 verse 63. Yohana 6:63. Yohana. Watu wengine wakiitwa John, kiwaita Yohana wanaleta shida.
Yohana sura
Wengine wanaitwa Matthew, kianza kumuita Mathayo, akamwambia sasa wewe utaanza mambo gani? Wewe unaona Mathayo hapa. Ni maisha tu, ni hali ya kawaida, tumelelewa hivyo. Tusomee Yohana, John.
John chapter 6 verse 63 anasema, Roho ndiyo itiayo uzima,
Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima.
So neno la Mungu ni roho tena ni uzima. Tuko pamoja? Neno la Mungu ni roho tena ni uzima. Neno la Mungu ni roho tena ni uzima. So neno la Mungu unaweza ukalitumia neno la Mungu ukafanya mambo makubwa zaidi katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwamini ndiyo mtu pekee duniani ambaye anaweza akabadilisha mambo. Mwamini ni mtu pekee. Mwamini ni mtu pekee duniani ambaye anaweza akabadilisha mambo. Wewe ni mtu pekee ambaye unaweza kubadilisha mambo hapa duniani. Hata ninapoambia kuhusu mvua nyingi, naosema hivyo, utumie kinywa chako uombe. Mwambie mvua no. Utakuwa limit katika maeneo haya. Haleluya. Haleluya. Nawaambieni ukweli, nawaambieni ukweli. Kilio kinakuja hapa Nairobi. Nairobi City itafurika maji kama kitu kingine. Nairobi City. So mwamini mtu pekee ambaye anaweza akabadilisha mambo. So unaweza ukabadilisha mambo. Haleluya.
Mwamini anaweza akakomboa wakati kwa upesi. Sorry. Mwamini anaweza akakomboa wakati kwa upesi. Unapolizungumza neno la Mungu katika maisha yako, unazungumza uzima. Wakati unazungumza neno la Mungu katika maisha yako, neno ambalo umefundishwa ambalo ni roho tena ni uzima. Ninapolizungumza neno la Mungu kwenye maisha yangu, ninazungumza kuhusu uzima. Hallelujah. I speak light in the name of Jesus in our life. Hallelujah. Wakolosai 3:16, soma tena, turudi pale. Tusichoke kusoma. Turudi pale, turudi pale. Wakolosai 3:16. Wakolosai 3:16.
Anasema hivi, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Unajua, hebu sikia. Paul si mjinga. Paul ana experience kubwa. Ona, ukitembea na part company, kweni makini, ukitembea na part company, wewe unafikiria kwa siku moja wanaweza kuinfluence tu kwa siku moja? No. Iko hivi. Part company kuna maneno wanazungumza kwenye part company, si ndio? Kwa ile kutano. Sasa unajua ndio uungane na wao, ufanane na wao, utaanza pole pole. Maneno ambayo watakuwa wakiyasema na wewe utakuwa ukifanya nini? Kuyasema. So wakati unaendelea kuyasema, nakwambia hata ndotoni badala na mtu anasikia unayasema tu. Mtu anajua kwenye ulikuwa. So unapoyasema hivyo ndivyo unavyoanza kukua. Unaanza kufanania mpaka unajikuta ukiwa kwenye hilo kutano. Akisema hivi, swak. Mimi sikui swak. Nakupea tu mfano. Swak. Hata wewe tukikuta kwa hilo kutano, wewe ni mmoja swak. So mnafanana kabisa. Utajikuta, imagine umeanza kufanya vitendo vyao. So inamaanisha kama neno la Mungu nitalisikia mara kwa wingi na kulisema, nikisikia na maana hata part company kuna mambo unasikia, unaposikia unayachukua unayasema kwa kinywa chako. Wakati unayasema kwa kinywa chako unakuwa na uzoefu wa kuyasema yale mambo, kwa sababu unayasema utajikuta na wewe umekuwa kama hayo maneno unayosema. So neno la Mungu kama utalisema kwa wingi, utazoeza kwa kulisema, nakwambia utajaa ufunuo wa neno la Mungu, utajaa hekima, hautakosa cha kusema katika changamoto, katika hali zozote zile, hautakosa cha kusema. Utasema kwa sababu ninacho cha kusema. Haleluya, haleluya. Ndio ukisikia party kama nina corrupt, usifikirie inakuwa ni siku moja, ni kitu imekuwa rutini. Wanakutana, wanaongea, wanaongea. Hata unaweza hebu sikiza, hata ukikaa kwenye company fulani, wakati wanaongea ujifanye wewe ni mtakatifu. Sasa hutaki kushirikiana na wao, ndio utanyamaza siku ya kwanza. Siku ya pili watarudia kusema mambo yale yale. Na unajua kuna maneno mengine wakisema ni matamu sana. Unajua nia yako inasikia tu, ni maarifa inapokea yale maarifa. Sasa utajikuta tu ukiwa peke yako, hata hauko kwenye wako, unaanza kuyarudia kisirisiri. Kidogo kidogo utajikuta na wewe unaanza kusema ukiwa katikati yao. Wakiangalia wanaona ni wewe. Ah, sawa, tukuje pole pole, twende pole pole. Utajikuta exactly tabia waliokuwa nayo imekuingia. Haleluya. Haleluya. Na Paulo anasema chachu kidogo inachachua tonge nzima. So, tabia kidogo mbaya inaweza ikaharibu kitu kikubwa sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unatembea na kampani gani? Eh? Haya, wacha niwape mfano kwa ndugu yetu Joshua. Joshua akienda, unaona wakati ataenda kule, saa hii hawezi ongelea hayo mambo kwa kina kwa sababu hana msingi. Hajapokea maarifa ya kule. Lakini wakati ataanza kupokea maarifa ya kule, utamkuta akikaa na wenzake anatandika kama wao. Anaongea kabisa mpaka wanasema kabisa tumekuelewa sasa. Haleluya.
Haleluya, watu wa Mungu. Ndio sababu ukiwa kanisani tunakufundisha, tunakufundisha, tunakufundisha mpaka unafika mahali unafanania neno, unafanania mwalimu wako, na wewe kesho unaanza kufundisha watu wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema hivi, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Sikia sasa. Sikia kile nataka kuangalia kitu hapa. Kristo pale anaposema neno la Kristo, Kristo pale sio jina. Anaposema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu, neno Kristo pale sio jina. Neno Kristo pale sio jina, bali ni mpakwa mafuta, the anointed one. Hallelujah. Ni mpakwa mafuta. Neno Kristo pale ni mpakwa mafuta. So anasema hivi. So neno Kristo pale ni kielelezo. Manake ni kielelezo, anointed one. Mpakwa mafuta. Yani anamaanisha hivi, unaruhusu neno la mpakwa mafuta likae kwa wingi ndani yako. Liruhusu neno la mpakwa mafuta likae kwa wingi ndani yako. Neno la mpakwa mafuta. Neno Kristo pale sio jina, bali ni mpakwa mafuta. Mtu ambaye anointed. Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta, si watu. Yesu katafuta kasoma. So neno la Mungu ni afya yako. Neno la Mungu ni afya yako. Neno la Mungu ni future yako. Neno la Mungu ndio afya. Neno la Mungu pia ni future ya maisha yako. Kuna ugonjwa unakusumbua, kuna hali zinakutetesha kwenye maisha yako. Neno la Mungu limebeba suluhisho. Haleluya. Hebu sikiza kwa makini. Mungu alistandi mwanadamu A mpaka Z. Akajua mwanadamu anahitaji msaada. Akafanya hivi, akachukua ule msaada, akakuja akauweka katika neno lake. So ukijikita katika neno la Mungu, everything that you need utapokea. Haleluya. So neno la Mungu linakuwa ni dawa ya mwili wako. Neno la Mungu linaponya mwili wote. Tuko pamoja? Haleluya. Haleluya. Neno la Mungu ni afya yako, ni future yako. Mfano, kama mtu alisema unabii, kama mtu ameshaisema unabii, nisema ameshaisema, ama kama mtu ameshaisema unabii kitambo, miaka 2 iliyopita, miaka 3 iliyopita, mwaka 1 uliopita, unasema huo unabii katika maisha yako. Unaenda unachukua kile kilisemwa last year na kuja na kiweka kwenye maisha yako. Haleluya. Mfano, unabii umetolewa kwamba ninaona nyakati zinakuja, siku zijazo mbele, sio sasa, siku zijazo vijana wengi watasimama, watamtumikia Bwana kwa vishindo, kwa nguvu. So nitaenda nikiupata. Alisema last year, alisema miaka 2, miaka 3 iliyopita. Naenda nachukua huo unabii na usema kwenye maisha yangu kwamba mimi ndiye. Haleluya. Hili neno lilikuwa langu. Huu unabii ulikuwa umenilenga. Huu ni wakati wetu. Na uchukua, naanza kuusema katika maisha yangu, unakuwa halisi kwenye maisha yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. So unausema, unasema kwamba unakaa ndani yangu. So unausema, unauruhusu ukae kwa wingi ndani yako. Unasema ule unabii, unarudia. Kama unabii umesemwa kanisani, enda chukua, sema kesho, kesho nyingine sema, hiyo kesho sema, mpaka uwe halisi, mpaka uone matokeo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So neno la Mungu linakaa kwa wingi. Likikaa kwa wingi ndani yetu linasalisha, linaleta mazao. Unapolisema neno la Mungu, kitu cha kwanza linasalisha hekima. Unapolisema neno la Mungu, kitu cha kwanza linasalisha hekima. Yaani utaanza kujua nini cha kufanya. Narudia, unapolisema neno la Mungu, unapolisema neno la Mungu, kitu cha kwanza linasalisha hekima. Manake nini? Utaanza kujua nini cha kufanya au nini cha kufanyia kazi. Utajua nini cha kufanya. Kuna watu wengine wamekwama kimaisha, hajui afanye nini. Ukilisema neno la Mungu litasalisha hekima, Utaanza kujua, haha, hivi nahitaji kufanya hivi, nahitaji kuchukua hatua hii, nahitaji kufanya hii, utajua cha kufanya. So huwezi kujua nini cha kufanya kwa neno ulilolisikia. Huwezi jua cha kufanya kwa neno ulilolisikia, bali ni neno ulilolisema. Ni neno ambalo umelisema kwa kinywa chako mwenyewe. So ukikaa hapa, kusudia kulisema neno la Mungu kwa kinywa chako. Hautajua nini cha kufanya kwa sababu umesikia kwa mtu fulani. Hautajua cha kufanya kwa sababu umesikia kwa mtu fulani. Ama kwa mtu fulani, ama kwa mtu ambaye ako tipu sana. Wengine wanasema fulani ako tipu sana katika neno la Mungu. Ukimsikiliza wewe, nakwambia utafanya vitu vya ajabu sana. Hata kama ako tipu, amewasilisha maarifa, kuna kazi ama kuna role ambayo unahitaji kuplay kwa kila ambacho amewasilisha kwako. Haleluya. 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 Elewa kwamba Mungu hana upendeleo. Eti mtumishi fulani akisema neno ndio litatumika, litatimia, ama ndio litatumika. Unajua watu wako fani sana. Mtu anaacha mtumishi wake hapa, anaenda Mombasa. Mungu hana upendeleo, nikwambie tu kweli. Ati unaona mtumishi fulani akisema tu, unaona hata kama pastor wako anakuombeanga, kuna kitu anakuombea uoni. Alafu unasema wacha niende kwa pastor fulani, aniombea, kwa na umaarufu sana. Najua Mungu anamsikiliza sana. Hata akienda aombe itendeke, haina maana pastor wako hakuomba. Shida ni kwamba imani hauna imani na kwa mtumishi wako. Hauna imani kwa anachokisema. Umemchukulia kawaida, umemchukulia kama ndugu yako wa kawaida. Umemchukulia mazoea, lakini ule mwingine unaweka imani kwa maneno yake yote. Hata utaki lianguke hata moja. Hata kwenye hilo kutano ukikaa pale unaona watu wanakuona umeteka masikio sana. Lakini kwa pastor wako akihubiri hauteki masikio. Unakuwa una nafsi yako inaenda huku unahamahama unahamahama. Hapo unasema hapo utapokea. Mungu hana upendeleo. Nitakuja na somo lingine tujifunze hapa. Hata wakuwekea watu mikono haina maana pastor peke yake awekee mikono. Kama wewe una Roho Mtakatifu, wewe ni muamini, umequalify kuwekea waamini wengine mikono wajazwe Roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hili swala kusema hii ni kazi tu ya mchungaji. Kama wewe ni muamini, umequalify kukemea pepo na aondoke. Umequalify kuwekea watu mikono na wapokee uponyaji. Si swala la mtumishi peke yake, si swala la pasta wako tu, hata wewe una wajibu wa kuwekelea watu mikono. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya. So Mungu hana upendeleo. Hata ukipelekea huyu mtu fulani najua atapona. Kuna ndugu mwingine aliniambia hivi. Acha niseme hiyo. Lakini nitasema kwa mafumbo. Amekuwa elewani na mke wake, wakarudi wakaelewana. So huyu ndugu alienda akachukua nyumba, so waliseparate, bibi akaishi kando, yeye akaishi kando. Sasa waliporudiana, so ndugu anatoka kwa nyumba yake anaenda kulala kwa kwenye mama ako na watoto. Haya. So kuna wakati akaniambia mama mke wake huyu ndugu amekuwa akikunywa, so akaniambia ni kama amepunguza, ni kama ameacha, sasa anataka kushika kanisa. Sasa akaniambia mke wake anaenda mahali fulani mpaka anafika huko, maji anapewa, mafuta, msitaje mtu tafadhali. So nikataka nimuongeleshe, nimwambie fikiria vizuri, lakini nikaacha kwanza. Sasa anasema hivi, bibi yake alikuwa amesama sana kule. Maji yamejaa kwa nyumba, vichupa ndio na mafuta na vitambaa. Sasa anasema bibi yake ameanza kufanya vitu vya fani sana. Usiku anaamka hata anaweza taka kumnyonga usiku. Bibi anafanya vitu, maji yako kwa nyumba, mafuta yako kwa nyumba. Anasema bibi anafanya vituko. Wakitaka kutembea mlimani, wakitaka kutembea kwa ngazi ya juu, yeye na mke wake, bibi anakuwa wasimu. Mapakani haya sasa. Huku ndio ulienda kuleta. Sasa Badala ileta furaha, anasema kila aliona, so imesababisha tena wameachana. Anasema nimewachana huyo mtu kabisa. Huyo mtu amekuwa usiku mpaka hata amenyang'anya wabibi watoto. Anasema hata anaweza nyonga watoto usiku, amekuwa wazimu. My friend, tulia kwenye kanisa lako, wacha kwa haya haya. Haleluya. Tulia, kuwa mtulivu. Sikiliza mchungaji wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye kakimbia huku, kakimbia huku, kapewa maji ya upako, kapewa sijui wapi. Haya. Kanyunyisa kwa nyumba, si mapepo iondoke tuone. Haiendi. Sasa anasema nimeacha, mimi nimeacha huyo mtu kabisa. Nimekimbia. Sasa nimwambie. Mpaka akaniambia hata sitaki nipite hii area nione. Sitaki hata nione. Sasa nimeenda kwenda. Sasa analaumu kanisa. Sema huko angalia. Na wakati aliniambia bibi anaenda huko, aliniambia mambo yamekuwa mazuri, wameanza kuona matokeo mazuri. Nikamwambia ni sawa, haina shida. Sasa angalia matokeo. Hey, tufanyeje? Ona shida ambayo iko Kenya. Mtu akiipuka tu hivi. Hey, Kenya tunakuanga funny. Mama aliniambia wakati nimekuwa nyumbani, kuna kijana huko nyumbani wao wanaibuka sana. Kijana kakuja kaibuka huko. Wamama unajua nami mnakuwa funny sana. Wamama ni kama inzi. Kijana anatabiri, kijana anatabiri, kijana anatabiri, anatatua shida za wamama. Kama hizi. Sasa mamangu ananiambia, akaenda akaambia watu, nawaambieni huyu mtu mnayemuona huyu ndio atoke hii area ataacha mkilio. Sasa jamaa alienda kwa Likuru wetu. Likuru ni mzee wa mtaa. Sema alitembea huko mpaka hata wasee aliteka hata wasee akili wakamfuata. Mpaka Likuru wetu wakamfuata. Na Likuru wetu alikuwa na msichana mzuri sana. So huyu msichana sijui alikuwa na shida gani. So jamaa amefanya vituko kule sasa, amekuwa mzuri tu, watu wamechai. So mwisho mwisho akaambia huyu Likuru wetu kwamba Likuru ni mzee wa mtaa, kwamba nipe msichana wako, nataka niende ni sijui nimfanyie nini college sijui nini nini, alafu atakaa kwangu, mwishowe apate kazi. Ujanja jamaa akaenda, so ndugu kampea msichana wake. Kijana kaenda kamfanya bibi, kamtia mimba. Sasa mtoto alirudi amezaa, lakini amekonda. Amekonda. Na huyo jamaa aliendanga na miguu ya mbele, hajawahi rudi. Kaanzia wapi? Msichana akaharibiwa. Na mtu anakuja tu maarufu maarufu, kila mtakutana nacho mwishowe unasema I wish. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu kuna msemo mwingine unasema sijawahi kubaliana nao. Unasema heri shetani unayemjua kuliko malaika. Huo msemo mimi wasikubaliani. Shetani ni nani pale? Sinisaidie. Si ndio mnasemanga hii misemo? Ati heri shetani unaye?
Kuna ule mtu mbaya, unajua mtu ni mbaya. Lakini kuna ule mtu mzuri ako karibu na wewe. So amejifanya mzuri, haujui ubaya wake.
Ndio asimia heri shetani unayemjua.
Yes, so shetani unamjua huyu mtu mbaya ambaye unajua ubaya wake kuliko huyu mtu mzuri ambaye ako karibu na wewe lakini hujui ubaya wake.
Oh, anatumia huyu mtu mbaya ambaye humjui. So si msemo mbaya. Sijui. By the way, si bado ichanikalia, ikinikalia maybe. Yaani ni maisha tu yetu ya duniani humu. So faida ya neno la Mungu ambalo linasemwa kwako, linakuwa na faida wakati ambapo wewe mwenyewe umeichukua ukalisema. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Unachukua unalisema katika maisha yako wewe mwenyewe. So neno ambalo limesemwa na mtu mwingine linaweza likakosa impact, lakini ukilichukua neno hilo hilo ambalo amelisema ukalisema, ni kama mfano mtu ametolewa unabii hapa. Unajua nikiwa tu hapo na mimi naweza nikauchukua nikausema kwangu pia. Sasa yeye kama aliambiwa unabii akanyamaza, na mimi nikasikia nikauchukua nikausema kwa maisha yangu, mimi nitaona matokeo before yao. Na supapa na ngoja. Lakini mimi ambaye nimechukua nikasema, alafu kesho tena niseme, kesho nyingine niseme, nimeshakuwa zaidi ya vile yalivyo. Haleluya. Sinakupea siri jameni, hiyo si uchawi. Kanuni ya rohoni. Sema kwa kinywa chako. Nataka nifikie pale. Nataka nifikie pale ili tufanye kuomba kidogo. Tufanye kuomba kidogo. Kuna mambo tunakuja naye mazuri mbeleni. Tutakuja na part 2 what? Hii ilikuwa part 2 B D A A B D. So tunakuja na part 2 E. E. Yes. Nafikia nifikie pale, nataka tuombe. Unless kama kuna mtu ana swali. Nitawaombeni tu kwamba tuwe tunajaribu kuja ibada mapema ili tu ikue sawa. Tuwe tunajaribu kuja ibada mapema. Ndio angalau tufundisha tufikie penye mtu angefikia. So tuwe tunakuja ibada mapema. Haleluya. Kama leo kumekuwa